Mimi nimesimama hapa kwanza kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu inao wajibu mbali na mambo mengine mengi, inahusika zaidi na masuala ya makuzi na malezi ya vijana, na tumejikita katika kuangalia masuala ya kuwafanya vijana wawe tegemeo kwa taifa lao, kwa sababu tunatambua vijana ni nguvu kazi ya taifa. Katika maandalizi mazuri ya taifa lolote katika masuala ya kiuchumi, iwe masuala ya elimu, lazima kijana aandaliwe vizuri. Kwa kuwa tuna wajibu huo wa msingi, tunao wajibu pia kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakuwa na sera bora, lakini pia sheria na utekelezaji mzuri wa majukumu ambayo kimsingi serikali itimize wajibu wake wa kutoa mazingira wezeshi kwa vijana ambao wanazaliwa katika taifa hili, na kwa sehemu kubwa katika sekta ya elimu ndio tuna watu wengi zaidi, na huko ndiko tunakoenda kupata taifa ambalo ni endelevu la generation ambazo zinaandaliwa vizuri ili kuweza kupata, kama ni wafanyabiashara watakuwa bora kwa sababu ya misingi ya elimu ambayo wizara yako inaiandaa, lakini vile vile kama ni viongozi watakuwa viongozi bora sana kwa sababu watakuwa wamejengwa vizuri katika misingi ya elimu. Nikitambua leo muktadha huu na kwa ofisi yetu katika kushughulika na masuala ya makuzi na malezi na kuandaa vijana kwa ajili ya masuala ya uzalendo, wawe na utaifa, lakini pia maadili mema na kujenga uadilifu katika taifa letu, basi pia tunao wajibu wa pili ambao ni kuhakikisha kwanza vijana tunawatambua, lakini pili kuwasikiliza na kuwahudumia, na tatu kuwasaidia kuwa na mitazamo chanya, ili mitazamo chanya dhidi ya wao wenyewe binafsi, familia zao, lakini pia jamii, na kujua wajibu mkubwa walio nao. Lakini tatu ni kuhakikisha kuwa na mtazamo chanya, wawe na ndoto, shabaha, malengo, makusudio au matamanio. Wanataka kufanya kazi gani au kutoa mchango gani kwa taifa letu. Na nne ni kutengeneza mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi ni yale yaliyo kikatiba kwa mujibu wa ibara ya 8 lakini pia ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba itatengeneza mazingira wezeshi kwa kila mmoja, hasa kwenye eneo mbali na mambo mengine ya kiuchumi, lakini kutengeneza mazingira ya kuwasaidia Watanzania wajipatie elimu na kutengeneza mazingira ya miundombinu, lakini pia mchango mkubwa katika mipango, mikakati, sera na sheria, ili kurahisisha kutengeneza mazingira ya Watanzania kujipatia elimu mpaka mwisho wa upeo au ukomo wa upeo wao. Ni wajibu wa kikatiba. Lakini katika kufanya hivyo, Ofisi ya Waziri Mkuu pia inashughulika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Kipengele kimoja tu ambacho mgeni rasmi kimenilazimu kufika hapa, na huku nikitoa salamu kwa kweli kwa viongozi hawa ambao kwa kweli wamekuja hapa, na mimi niseme kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu tunawashukuru sana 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 kwa mchango mkubwa ambao mmekuwa mkiutoa kwenye taifa letu. Walimu hawa, Mheshimiwa Waziri, ndio ambao wanachangia kwa sehemu kubwa sana katika ujenzi wa taifa, na ujenzi namba moja wa taifa ni katika kuandaa ubongo ulio na maso za kuweza kutatua changamoto zinazotukabili katika maeneo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi leo meseji yangu itakuwa kwenye eneo moja tu la kuhusiana na masuala ya majadiliano kazini. Tunazo sheria ambazo zinahusika kwenye shule zetu. Huku mnafanya kazi nzuri sana, mmekuwa mkitoa mchango mkubwa, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anayo heshima kubwa sana kwenu na anapongeza kazi kubwa ambayo mnaifanya na mchango wenu mkubwa, na ndio maana Mheshimiwa Waziri akaona umuhimu wa kuja kuwasikiliza, sio kuwaambia nyinyi, lakini zaidi amesema yeye atawasikiliza. Na wakati ninafika hapa akasema ukweli, kazi kubwa nayoifanya leo ni kusikiliza changamoto. Kabla hujatoa maagizo au maelekezo au miongozo, sikiliza watu wana changamoto gani kwanza. Mpigieni makofi sana Mheshimiwa Waziri. Na sisi vivyo hivyo, kwa kufanya hivyo, niwaambie ndugu zangu, tunazo sheria ambazo nyinyi mnashughulika nazo. Tunazo sera zinazohusiana na kazi, tunazo sheria zinazohusiana na kazi, tunayo sheria ya ajira na mahusiano kazini, tunayo sheria ya taasisi za kazi. Hizi sheria zinahitaji kwamba huko kwenye maeneo yetu tuna walimu tunaowaajiri, lakini pia tuna wafanyakazi mbalimbali tunaowaajiri.
Sasa moja ya changamoto ambayo tumeibaini kama serikali ni kwamba kumekuwa wakati mwingine kuna migogoro ya kikazi kwenye maeneo yenu, labda changamoto za mahusiano, ambapo sheria yetu inasema ni sheria ya ajira na mahusiano kazini. Lile neno mahusiano ni la muhimu sana. Lisipokuwepo shule yako itayumba tu, kwa sababu utajikuta una migogoro mingi sana kwenye mahakama kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano yaliyo mema, yaliyosimamiwa kimisingi na kwa utaratibu wa sheria. Lakini pia kunazo ambazo ni statutory obligation, sheria zinazohusiana na masuala ya hifadhi ya jamii, upelekaji wa fedha au michango kwenye hifadhi ya jamii. Nao ni eneo jingine ambalo limekuwa mara nyingi wakuu wa shule na wamiliki limekuwa likiwasumbua sana katika kuhakikisha kwamba tunaliondoa jambo hili. Ndiyo maana ya kikao hiki kuweza kusikilizwa kwenye maeneo mbalimbali kwamba fedha hizi tunazo sheria na ni takwa na tunatutaka sisi tuweze kuwasilisha michango hii katika malipo. Tunatambua kunaweza kukawa na changamoto za kiuchumi, lakini ni vizuri kujua kwamba kuna yale matakwa ambayo ni ya muhimu ili kuendesha taasisi zetu, ni muhimu kuweza kuyatekeleza na kuyafanya. Kwa hiyo ipo michango ya hifadhi ya jamii kama NSSF. Kumekuwa na malalamiko mengi kwenye shule, lakini nina imani kwamba kwa kupitia kikao hiki itatusaidia sisi kuweza kujua kwanza changamoto zikoje na iweze kuwasaidia ili muweze kuepukana na changamoto hizi ambazo zinatokana na kutokuwasilishwa kwa michango katika hifadhi za jamii. Lakini pia hapo mazingira ya kazi, ambapo sheria ipo inataka kuwa na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi. Ni swala la kisheria ambalo nalo pia tutawaomba walimu wakuu wetu mtusaidie sana kwenye hilo eneo kuhakikisha usalama unakuwepo kwenye maeneo na mahala pa kazi. Tunayo wakala wa afya na usalama mahali pa kazi OSHA, natambua kuna maeneo wanapita, lakini wanavyopita tunatamani kuona kunakuwa na mahusiano zaidi na kukumbushana na kuelimishana ili kupunguza changamoto na kuwarahisishieni nyinyi muweze kuendesha vizuri zaidi taasisi zenu. Lakini pia yapo masuala ya malezi na makuzi ya vijana hawa mnaoandaa katika ngazi ya taifa. Masuala haya yamekuwa ni mtambuka, masuala ya maadili, na ofisi ya Waziri Mkuu pia inawajibika. Yapo masuala ya madawa ya kulevya na imekuwa ajenda ya kudumu kwenye Mwenge wa Uhuru, maambukizi ya ukimwi, lakini pia hata masuala ya lishe nayo pia yapo. Kuna masuala ya maadili kwa ujumla, vita dhidi ya rushwa, ni namna gani ambavyo tunawalea vijana hawa, ukiacha kufaulu tu, lakini mtu huyu hata akifaulu kama hana maadili mema ni kazi bure, hatatoa mchango wote kwa taifa. Kama kijana mtamwandaa atatoka shuleni kwako, hata kama amefaulu namna gani, kama ataenda kuwa ni mla rushwa, bado hatakuwa na mchango wote kwa taifa. Kwa hiyo tunawatarajia sana kama serikali kwenye maeneo ya maadili, malezi na makuzi, mtatusaidia sana. Lakini la mwisho lipo swala la ustawi na huduma kwa watu wenye ulemavu. Ni namna gani shule zetu zina miundombinu iliyo rafiki kwa watu wenye ulemavu? Ni namna gani tunatekeleza sera na sheria na kuangalia utu na ubinadamu uliopo ukiacha usimamizi wa sheria na sera kwa watu wenye ulemavu. Je, ni shule ngapi ambazo zimeajiri hata stafu wake wapo baadhi watu wenye ulemavu? Tunayo sheria na miongozo inayotutaka walau 3% ya watu ambao umewaajiri wawepo watu wenye ulemavu, kwa sababu inability is not disability is not inability. Sasa tunatumiaje fursa ya kuweza kuwachukua wenzetu pia na kuwajali? Lakini pia tulio na wanafunzi wa aina hiyo, kwa kushirikiana na serikali tunawasaidia kwa namna gani? Kwa kuna mambo ambayo tunayasimamia chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa kweli tunashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kuona umuhimu wa kuikaribisha ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze walau kuzungumza hayo machache. Na kwa sababu kwa modi ya kwanza tunaanza na kuwasikiliza, sisi tutakuwa tunamsaidia pia Mheshimiwa Waziri kwa pamoja kuweza kusikiliza hizo changamoto, lakini baadaye mwisho katika hayo niliyoyapitia na kuyasema itakuwa inatupa dira na mwelekeo ulio bora katika kuhakikisha tunatafuta suluhu ya pamoja kutatua changamoto mbalimbali. Hatutarajii wala sio matarajio ya serikali kuona shule zetu walimu wanakuwa na migomo au wanaishia kwenda kwenye mahakama za usuluhishi, kwa mfano CMA. Sio matarajio yetu kuona taasisi zetu hazipeleki michango kwenye hifadhi za jamii, hazilipi kodi na zinakuwa na changamoto nyingi. Hii kwa pamoja sisi kama serikali tunataka tuwape ushirikiano mkubwa na kuwasaidia.
Ili tuweze ni matarajio yetu kama serikali kuona mnafanya vizuri zaidi na kutengeneza ushindani ulio mzuri wenye tija kwenu, lakini pia tija kubwa kwa taifa. Mheshimiwa Waziri, mimi hayo yangu ni ya utangulizi. Tutaendelea kushirikiana na walimu hawa. Niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambazo mmeendelea kuzifanya. Ukweli kwa Tanzania nitasema kumekuwa na utulivu mkubwa sana kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye sekta binafsi. Mnafanya kazi kubwa sana, hongereni sana. Mmekuwa washindani wazuri. Jitihada zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuboresha mazingira ya elimu kwenye miundombinu, kwenye masuala yote ya ubadilishaji wa mitaala, lakini pia kutoa huduma hii kwenye ubora mkubwa. Nilidhani kwamba mngeweza kuachwa kabisa, lakini kwa kweli mmejitutumua. Naona ushindani sasa kwa upande wa serikali na private sector umekuwa mzuri, na kikao hiki ni sehemu mojawapo ya kuongeza ushindani, lakini pia kuweka usawa na kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki katika fursa, lakini pia katika uwezeshaji, ili wote kwa pamoja tuweze kuijenga Tanzania njema yenye elimu, maarifa na ujuzi wa kulisaidia taifa na kukwamua uchumi wetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri, na kushukuru sana na Mungu awabariki sana. Niwatakie heri katika kikao hiki, na sisi tupo tayari kwa sababu masuala ya sera na sheria tunahusika nayo. Yoyote mtakayoyasema kama yatalazimisha kubadilisha sera au sheria, basi yatafika kwetu ofisi ya Waziri Mkuu na tutayaratibu ili yapite kwenye kamati zinazohusika za Bunge na baadaye kwenda kwenye hatua ya Bunge, aidha kubadilisha sera au sheria au kuweka mazingira yaliyo rafiki kwa nyinyi kuendelea kuleta ushindani ulio bora zaidi. Kwa kweli tunawashukuru na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.